So tuendelee kuangalia namna ambavyo unaweza kujitengenezea maneno yako mwenyewe ya Kiingereza. Last time tuliangalia let. Ukiongeza let mbele ya noun, hiyo noun inakuwa ndogo. Hii ya leo tuite part 2, ambapo tunaambiwa kwamba tukiongeza ish, suffix ish mbele ya adjective, basi hicho kitu kinakuwa kwa kiasi kidogo, right? Kwa mfano ukisema beautiful ish ni mzuri kwa kiasi kidogo, yani sio mzuri sana. So ukisema she's beautiful ish, manake ni mzuri kidogo. Au ukisema late-ish, kuchelewa kidogo. I'm sorry I'll be late-ish today. Samahani, nitachelewa kidogo leo. Au ukisema handsome-ish, right? Troublesome-ish, ni mkorofi kidogo. So anza kuweka ish mbele ya adjective ili hicho kitu kiwe kwa kiasi kidogo. Wengine wanatumia mpaka kwenye rangi, labda blackish, nyeusi kidogo au bluish na kadhalika. Tunga sentensi down below na comment section kwa kutumia ish. Mi nitapitia kusahisha grammar. Mtumba